Iko tayari.
Imeiva. Ah. Leo kumekucha mapema sana.
Nilipika chai kitambo.
Imeiva.
Yeah.
Kaka. Hebu ita huyo pia akuje.
Kaka,
Yes.
njoo. Sasa mtanawa uso.
Maji iko wapi?
Nimechota.
Bro.
Eh,
Umeamka aje?
nimeamka poa bwana.
Nimeamka pia mimi nimelala lakini nimeota vibaya.
Na pia uko poa? Sasa ndoto tu peke yake.
Eh, nimeota naokota pesa naamka naokota matawi.
Eh.
Oh, utanawa mami ninaanza
Sasa kaka, mimi niko jikoni.
Sawa. Okay, sawa.
Sawa sawa.
Aya,
Sawa, wewe endelea na shughuli.
sawa.
Yeah.
Bro ndo unanawa mimi ninawe.
Eh?
Unanawa mimi ninawe kwanza.
Sawa, wacha mimi niende ninawe.
Msichana mwenyewe hata amwagi chai hata huyu.
Choka nayo bwana. Hebu pita uende uoge uso bwana, urudi tukunywe hii chai itakuwa baridi bro.
Nisafishe haraka.
Unajua huyu msichana wetu bwana anakaa ni mtu wa bidii.
Ngori.
Eh, ni mtu wa bidii sana bwana. Bro, bado malizi.
Vipi? Ana unajua uogeko ni mingi. At least sasa naweza kuna kikombe sasa.
Eh, saa hii. Hebu pita.
Sasa nilikuwa nakwambia kwanza tutest hii chai.
Eh, acha tuombe kwanza bro. Uwe na haraka.
Yaani bro tulianza lini kuomba?
Hapana, si tunaombea chakula kwanza.
Oh, unajua sasa leo mgeni ndiye anapiga chakula, acha tuombe.
Eh, leo si unajua tuko na mgeni mpaka tuombe kwanza.
Anaweza kuwa ameweka kitu kingine ndani.
Mpaka tuiombee kwanza bwana.
Mungu atoe hiyo mapepo. Sawa sawa.
Haya, tufunge macho na tuombe. Mungu Baba, Yesu Mwana, Roho Mtakatifu, angalia tumeandaa mezani chai tunataka kuikunywa.
Amina.
Tukishaingia kwa tumbo, Mungu jalia hii matumbo yetu ikae ipate afya nzuri katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Unaomba yaani unaomba maombi kama yenye unaombea mtu mgonjwa. Hii ni ya chakula. Eh, bro.
Hey,
Unajua hii ni ya kofi.
hii wacha leo tuone hii ya msichana yetu bwana.
Ni kofi.
Unajua wanapiga chai mzuri sana. Tujaribu hii yetu tuone venye iko. Hii iko fiti bwana.
Umeona hii chai venye inashika. Acha nisongeshe hii escort katikati.
Songesha hapo hivi.
Eh, bro.
Unaonaje hii chai bwana?
Mpaka natoa jasho.
Hii chai bwana iko safi.
Hii sasa ndo kofi sasa. Kofi.
Hii ndio sasa ile mzuri bwana. Lakini huyu msichana ako na bidii.
Mm.
Unaona leo tumekunywa at least mapema.
Yo, siku ya kwanza niko na kitambi. Imagine 2 weeks.
Angalia. 2 weeks itakuwa hivi.
Hey, itabidi nimebeba mimba.
Chunga hiyo.
Sasa kama chai iko hivi. Aje sasa kanyama sasa, kanyama tu.
Acha bado tu maneno, bado maneno.
Hebu bro, sumuita akuja asafishe.
Na msichana mwenyewe alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani?
Nikell.
Oh, Nikell. Nikell. Nikell.
Yeah.
Njoo.
Hii sosa imekuwa tamu sana.
Iko sawa bwana. Tumeshamaliza.
Shamaliza.
Shamaliza, tumeshukuru. Umefanya kazi mzuri sana.
Asante kwa chai tamu.
Tumeshiba hata.
Hata tumbo sasa.
Sio kama venye tulikuwa peke yetu, tulikuwa tunaumia, tuna struggle hapa hivi. Lakini at least tumepata bwana.
At least saa hii.
Sasa hii maneno iko sambamba kabisa.
Sasa si tutembezee maji hapo ya kuoga, tuoge tu mapema leo at least.
Tunataka tufike tao kidogo. Tufanye 1 2 then turudi.
Si unaona hata hapo kwa friji pombe imeisha. Inafaa tu.
Nafaa tu
Hey, na wewe unatumia kinywaji gani?
at least tukija tukuje nayo. Unajua tunaelekea huko tao.
Mi niletee tu soda.
Soda.
Huwezi taka kukata maji.
Kaka, mi sitaki kunywa pombe.
Sawa sawa.
Nimesema soda.
Sawa.
Sawa, haina shida. Sawa, tuandalie maji hapo nje tu. Tunataka tuogeoge kidogo tukimbie huko then turudi hapa.
Sawa. Aya.
We, nimepata kienyeji.
Ako sawa, ako sawa bwana. Unaona kako tena kako na heshima.
Bana.
Kako na heshima kabisa. Umepata.
Sasa si fanya saa tutoke.
Wache tupige tu tuandalie maji tuogeoge then tutoke.
Alafu bro, tufanye hivi. Kichwa imeanza kuniumauma. So hata unaweza enda tu ulete mzee.
Unataka niende peke yangu tu? Na mbona unataka niende peke yangu?
Kichwa. Kichwa. Mimi kwanza mimi nataka tuende wote.
Na wenye umekunywa chai mingi hapa bwana, unataka kusema ati kichwa inakuuma bwana.
Nataka mimi, acha nikwambie bro, nataka tuende wote lakini kichwa ndio inakataa. Hata mimi at least ama mimi ama niende peke yangu. Lakini kichwa naye inasema nisiende. Usu utaenda tu peke yako.
Sawa, haina shida. Haina shida, wacha mimi nioge.
Sawa.
Kama umesema uendi kichwa inakuuma, wacha mimi nioge peke yangu niende.
Ama acha tu tuoge, pia mimi nioge nione nikikuwa sawa tunaenda.
Sawa, sawa, haina shida.
Sawa sawa.
Haya.
Maji iko tayari.
Maji iko tayari? Sawa, bro. Acha tufanye hivyo.
Sawa sawa.
Tengeneze tengeneze hii kitu haraka haraka, pia kiti ni chafu. Sijui kama hata ulikuwa unatoka.
Unaongea na mimi?
Jamani, si nimekuwa nakuongelesha hapa kaka. Nilikuwa nasema kama unaweza toka nitengeneze kiti ama bado unakaa mimi niende kwa shughuli nyingine.
Kama ni kitu wewe tengeneza tu, hadi mimi naweza kalia meza. Ama unaona aje? Alafu
Hapo unakaa kichaa we kaka, sijui sikuelewi elewi. Sielewi we kichwa yako ni mzuri au vipi? Nasema utoke kama naweza tengeneza hapa ama.
Sema kichaa alafu ongeza kichaa mzuri. Mimi ni mzuri. Si hata nashinda huyo mwingine. Tena ananisakura naye. Hey. Mi siendi, siendi. Wacha tu yeye aende. Atanipata. Huyu msichana leo lazima namsumbua. Namsumbua mpaka kieleweke. Mtoto mzuri kama huyu, ati watu wawili tumefuatana kaa kutu kutu. Ati tunaenda na yeye. Siendi. Wacha tu yeye aende. Atanipata hapa.
Cut.
Bro. Maji bana ni baridi. Ni baridi bwana.
Mi hata saa hii kichwa hata sibebi.
Maji ni baridi lakini sasa unajua inafaa lazima nifanye hivyo.
Kel, njoo uchukue hii besheni.
Yeah?
Bro, kwambie kichwa unadhani niko na mawe.
Bana, nataka nijiprepare haraka haraka nifike huko tao. Sasa wewe unasema kichwa inakuuma bana, si tungeenda hata wote bana.
Imekuwa mzito unadhani imebeba mawe hapa juu.
Acha mimi nijiprepare haraka haraka bana.
Pole.
At least nifike huko tao kama masaa bado.
Eh.
Nifanye fanye hiyo shughuli yangu alafu nichukue hizo vitu zetu nirudi.
Ai, harakisha hata ukifika huko pikipiki ikiharibika mtengeneze polepole, usiharakishe.
Haina shida. We bro, siache mimi nitembee bana.
Bro. Sawa.
Wewe baki salama bana, acha mimi nifike.
Chukua ona hizo pesa zenye zikapo 50K hizo chukua na uende nazo zote.
Sawa, niende niongezee zile zangu 30 hizo 30K.
Ongeza hii.
Sawa, alafu nikuje na full stock.
Sawa sawa.
Hapa ndio huyu msichana wetu asihangaike hapa ni kwa nyumba. Si unaelewa?
Akule vizuri hata anone kiasi.
Eh, hapa hivi bana inafaa kirudi huko kwao huko mtaani bana inafaa kuwa ako sawa.
Sawa sawa.
Sawa, acha tuonane bro.
Sawa.
Hii gari leo ndapata kweli? Lakini wacha nijaribu tu, wacha nijaribu tu ndapata.
Nimechoka.
Amelala. Acha tu nilikuita hapa nikiangalia. Nikell. Nikell. Sasa. Sasa. Ai, mbona? Unajua unakaa vizuri. Kuna macho mzuri. Dadangu amekuambia yako hivyo kweli? Mama we, kwanza masikio. Pendeza. Dadangu amekuambia yako hivyo kweli?
We vipi? Shida yako inakuanga nini?
Shida yangu ni kukuona tu hivi na kusikia vizuri. Sasa tena unataka kuenda wapi? Oh. Wewe usiende. Ukaekaa hapo. Sasa nakwambia brother yangu hajakwambia chenye mimi niko nakwambia, alafu unataka kuamka wewe uko naenda wapi? Kama kufua nguo ushamaliza, vyombo ushaosha, eh? Bado tu mimi kuosha vyombo? Kuosha vyombo tena. Bado mimi kuongea na wewe, kukuona na kusikia vizuri. Nikell.
We kichwa yako ni mzuri, unatumia akili.
Mi
Mi nilikuja kwa hii nyumba kuwafanyia kazi ama kufanyia vitu unataka hivyo na kuniambia vile niko na macho mzuri.
Sasa unaona tu kwa hii nyumba hakuna kazi mingi, hatuna bibi, eh?
Hasa mi ndo niliwakataza kuwa mi nilikuja kuwafanyia na unikome.
Mi sikukomi.
Kwenda.
Sikukomi. Acha aende. Nitampata tu, nitadanganya tena bro. Kesho Furaha akirudi leo ameenda kwa kutafuta vitu kwa duka. Kesho namwambia aende atafute mtu wa kuchunga ng'ombe. Sawa.
Hello. Hello. Hello, hello.
Karibu, karibu kaka.
Nimefika, nimefika.
Karibu.
Utanisaidia hizi. Safari hii nayo. Jaribu. Kaka yangu ako wapi?
Karibu kaka.
Asante, asante, asante.
Hayupo, ametoka.
Umetoka?
Aliniambia nenda kule kufanya mazoezi.
Muda gani? Umetoka muda gani hivi?
Masaa machache yamepita.
Okay, haina shida. Huku mkoje? Mko poa?
Ya, tuko poa.
Naendelea vizuri. Ama kuna any problem?
Ah, na shida hakuna.
Oh, okay, ni poa tu.
Ya.
Saa mi nimetoka huko tao, nimezunguka zunguka nikarudi.
Afu mafuta ya mboga ilikuwa imeisha, sijui kama umekuja nayo.
Ah, ni iko tu hapo hivyo, nilikumbuka kila kitu iko tu hapo kwa ile box.
Afu kaka, na ile soda yangu.
Nimekumbuka nikuletea soda yote iko hapo hivyo. Hakuna kitu nimesahau. Kama ni vitu zetu, pombe nini, nimesha beba zote.
Haya, acha mimi nikaandae sapa.
Ziko pale. Saa andaa sapa.
Haya.
Haya. Sawa. Kasichana ni kazuri. Kazuri sana.
Oh bro,
Ah, we.
kwani ulirudi?
Wewe sasa sijui mimi natokea tao na nakuta yupo sasa sijui shida ni nini. Sijui umetoka wapi bwana. Na wewe ndio ulikuwa unaniambia kichwa inakuuma.
Si ndio nimekuja, nimetoka kutafuta dawa ndo narudi.
Itakuwaje kichwa inakuuma na uende kuzunguka tena masaa 3 huko ulikuwa unafanya nini?
Yaani tuseme venye ulikuja umemaliza hapa 3 hours.
Hapana, nimekuja hapa hivi nikapata ni kama ulitoka hiyo masaa 3.
Si
Umekaa sijui ulikuwa umeenda kukaa wapi.
unaona venye ulipita kwa mlango ukifanya hivi.
Ama wewe unaweza kuwa na hesabu zako bro. Bro wewe unajua sikuamini kabisa wewe.
Ah ah, mimi siwezi kuwa na hesabu za minus bwana. Kwa saa hii. Saa hii yani mimi niko tu sawa.
Hapana. Hapana, wewe unajua mimi sikuamini vizuri kabisa.
Lakini na saa hii naona kitu inapona pona. Sisiki hainiumi kama venye uliniacha hivyo.
Inapona pona. Mimi naona mimi nimeenda nikashughulika hizo vitu zenye niliendea nikarudi.
But umepata kila kitu.
Na nimepata kila kitu, kila kitu iko sawa.
Hizo vitu zangu pia ziko.
Na ziko hiyo haina issue.
Usikuwa umesahau na kikombe roho.
Ai, hiyo achana nazo bro. Achana na hizo.
Sawa sawa.
Achana na hizo.
Sasa si
Yeah.
unajua niko na dawa hapa, acha ni at least nimeze. Ndio nikuje tupige story mingi.
Sawa, wewe meza meza. Eh, wewe meza meza hiyo. Weka. Eh, labda unielezee unaendelea aje.
Ah, kaka, mimi niko sawa, ila shida inakuja kwa kakako.
Mm. Mhm.
Huyo kakako ni mkubwa,
Eh, huyu ndio ni mkubwa wangu.
na kwa nini anakaa kama mtoto?
Aje, hebu niambie vizuri nielewe.
Anasumbua sana.
Anakusumbua?
Eh, alikuja akanisumbua sumbua hivi. Sijui kama mnyi mnaishi na wazazi wenu, kwa sababu nimekuja nimepata mnaishi peke yenu tu.
Eh, sisi tunaishi hapa peke yetu, najua wazazi wako huko. Wako huko hivyo, sasa tuko karibu nao.
Sana ananisumbua ananisumbua, lakini nimeelewa tu ni kama ni michezo yake ya utoto.
Eh, jaribu tu kumuelewa tu. Usifanye hivyo, afike mahali akukasirishe. Anything ikitokea wewe niambie tu. Nda deal na yeye.
Haya,
Asikukasirishe uende na venye nimependa kazi yako ni mzuri. Unafanya kazi mzuri kabisa.
ukweli.
Eh, unafanya kazi safi.
Asante.
Mm.
Haya kaka, acha mimi nikuache niandae chakula.
Saa andaa, wewe endelea